I know sasa hivi dunia inaendelea, wanawake sasa hivi tupo juu, so mazingira yetu inasaidia pia wachezaji wa mpira wanawake. Tuna sauna room which ina relax muscles, inafanya mwili wako uwe huna stress to prepare you hata for games au after games. Pia tuna special massages, kuna sports massages. Kama una injuries tunaweza kufanya any type of technique kusaidia uvimbe, kusaidia muscles, kusaidia inflammation. So and we provide everything for everyone. And if a football player comes here, labda anataka prepare, kama kesho, next week mimi I have a match and I had an injury last month. Ukija for follow-up treatments for your next match, you know you trust yourself. Kama mimi niko sawa, niko healthy, I can go, I'm good. So we also do that. As well as you saw, nimewaonyesha kuna sauna room. Usually a person akikaa kwenye sauna room, because of ule mvuke, inasaidia pia afya ya ngozi yako, inasaidia pia afya wa moyo wako, una relax. So you sit in the sauna, pia we mwenyewe unakuwa unasahau matatizo yote. Even if you have anxiety, maybe okay, mimi hapa naenda kucheza match next week, I'm very anxious, naogopa. Nikikaa pale inanisaidia hata mimi nasahau mambo mengi. Na pia ukitoka kwenye hiyo sauna moja kwa moja unaenda kufanya treatment yako ya massage. Just trust me guys. When you come just for the first time, you're gonna come back. I know. Elegant Spa ni spa ya wanawake tu, na kuna utofauti yetu na spa zingine. Sisi we are very professional, tuna afya, tuna hygiene. Najua kuna other spas or massage parlors wanakuwa wana reputation mbaya, but tupo very strict and very professional. Na hata masseuse wetu na masseuse pia wengine watakuja, wote wanakuwa professional, wanajua protocol zote, as well as mimi pia nitakuwepo hapa kusimamia na kuhakikisha that hamna kitu kinachofanyika which inaweza kuleta jina baya wala kufanya mtu awe anajisikia vibaya, pamoja na wateja na staff. I care about wote. Na pia kwa sababu spa yetu ni wanawake tu, I know most women wanakuwa pia comfortable kwa sababu mwanamke pia anaweza kuzoea kuwa na another woman na pia hata kuwa open, kuwa free, kuonesha any matatizo, because us women we understand each other, especially wazazi, anything, any problems, it's easier for women to speak to other women than to know that okay, maybe I'm getting a massage, niko open, and then there's a man maybe in the reception. So this is why we did fully strict women. Everybody will be comfortable. Hata kuna Waislamu wanayokuwa wanavaa abaya, wanavaa niqab, wakija huku wanaweza wakavua because ni wanawake tu. Pia waume zao wanakuwa comfortable. So most women that tell their husband, I'm going to a massage parlor, if they know they're coming here, I'm sure your husband will be completely comfortable because it's safe, na kuna afya, kuna hygiene, kuna strict protocols. Okay. Okay, as Elegant Spa tunawakaribisha sana na pia tunafanya private bookings, private appointments. Kama wewe ni mtu hutaki kuonekana sehemu, there's no problem. Una call, una inform, we can even book the place for you. Kuna VIP places as well. Everything inakuwa mostly appointment based. Ina maana kama wewe upo kwenye chumba chako and unaniambia kabisa sitaki mtu mwingine anione, it's okay. I will sort it out for you. We do everything very strict, very professional. Nawakaribisha sana wazazi wa mama wanaoleta watoto wao, wanaweza kuja kurelax pia. Najua ni kazi ngumu sana kwa mama, I know, I understand. So ukileta mtoto wako unapata we pia unakuwa you deserve to love yourself. And also warembo, wasichana, for makeup, for lashes, everybody, for nails, we do literally everything. Yani huwezi kuja hapa uniambie no, I don't have anything to do. Lazima utatafuta kitu cha kufanya. Kwa sehemu ya upande wa watoto, I know mama anaweza kuja hapa akaspend the whole day humu ndani. Lazima mtoto awe taken care of, mtoto ale, mtoto awe ana security. Tuna offer refreshments as well, na kama una any maagizo kudeliver anything, sisi pia tupo, tunaweza kukusaidia kupokea, kuangalia kama mtoto wako amekula, mtoto wake yuko okay, because tuna babysitters wanakuwa wanaangalia pia, ni wewe babysitter anayependa watoto. And also tunafanya kama whiteboards, wapi tunaweza kuweka screens where you get online lessons, Small things for kids where kids can also get educated na at the same time wanakuwa wanaweza kuenjoy na wao. Na tutafanya kitu wapi watoto hawawezi kila saa, "Ah, namtaka mama, mama yuko wapi?" So we have to do something where mtoto anakuwa distracted na mama pia anapata kurelax. Okay, staff yetu Elegance ni wanawake tupu, kuanzia kuingia ndani ya geti, it's only women. From the security, from watu wa usafi, from staff, from your therapist, wote ni wanawake. So tumewapa opportunities for women as well kuendelea maishani. Pia ni wanawake wengine wanapenda kufanya kazi, sio kama inabidi, wengine wanapenda. Na kama mtu anakuja hapa anajua kazi yangu naipenda, kazi yangu nzuri, na wao pia wanakuwa na furaha, wanaweza kufanya na wateja wao wa relax. So these opportunities are given kwa all women. Na najua sasa hivi Tanzania pia tunaendelea, wanawake sasa hivi tupo juu. Yeah. I know you guys will be very happy to see this room. This is the makeup room. We have professional makeup, professional products. Unafanya makeup yako. This is Hannah. She's our makeup artist. She's very fast. If you want to do your makeup right before a party, right before a wedding, guys, just come. Half an hour, 40 minutes max. If you want to have major makeup, mabibi harusi, or you want to be a wedding guest, we also have that. Everything is authentic, everything is here. Okay, here we have a lash section for lash extensions. Here's the lash section for lash extensions. Watu wengi wanapenda kubandika kope na tunafanya in a way wapi pia tunajali afya ya mteja. So tunaangalia your lash, we put the right amount of weight so you don't have any side effects where you can continue. Na inakuwa vizuri unakuja for more sessions. After your first session, you come back and then you do it again. If you keep the same lash tech, you shouldn't worry about any problem of losing lashes or anything.
Yes,
This is fine. It looks fine on camera?
yes.
Okay. So this way, when we walk in, we're going into the relaxing area, the meditation area, the self-care area. So this is the massage room. You can massage with a friend. Of course, the spa is women only, so you bring your best friend, you bring your mom, mnafanya massage pamoja, mna relax. It's even a bonding moment. Wapi mnakuja kujuana. It's amazing. Okay, this is
Hi, madam.
Karibu.
Asante. Let's go.
So this is a full body steam sauna room where the culture of this room is called a hammam. It's a Moroccan culture. So you get your Moroccan bath, it's a full body steam, you sit, you relax, your skin softens, and then you get a scrub, unasuguliwa. And ukisuguliwa unaona kabisa ngozi inatoka, all the dead skin is coming out. Alafu ni vizuri sana kukaa sehemu wapi kuna mvuke, una relax, pia akili yako, you meditate, you calm, stress zako pia you feel kama zinaondoka. So this is very good.
Okay.
You kama daily routine, najua wanawake wenzangu pia wanapenda maybe once a month. It's very good, it's essential.
Okay. For only women.
Only women. And I'm sure hata women wakija kufanya, ukiona pale pale results, ukiona changes, lazima utarudi.
Okay. Okay. Okay.
Because ni pale yani ukimaliza maybe your 2-hour session, ukitoka nje ukijiona, unajiona tayari mwenyewe you're glowing right there in the same day.
Mm.
So obviously you come back. This is the head spa room. It's a private room. It's a Japanese authentic head spa. So unakuwa unalala hapa, unakoshwa nywele, kuna maji yanatoka hapa, very relaxing. Unapata scalp treatment, you remove build up kwenye scalp. Kama una matatizo ya dandruff, una matatizo ya ngozi yako ina peel, this is very good. Pia ile massage ya kufanya huku ina stimulate ngozi, nywele kuota.
Okay.
And at the same time you get a treatment. Kama unapenda kufanya treatment, you can get a conditioner huku au unafanya deep massage, unafanya mafuta we mwenyewe. Na hapa it's very relaxing. At the same time umelala, unaweza kupata massage ya miguu, unaweza kupata massage ya mikono. It's amazing, trust me. This is Sherlyn.
Okay.
Sherlyn is our masseuse. Anafanya all massages, anafanya pia na head spa. And trust me, she takes care of you very well.
Okay.
Okay. Okay, right. What is
Kwa watoto.
Sawa, na nilikuwa nakumbuka Kiswahili. Okay, guy, I'm very okay.
Kwa watoto.
Najua wamama watafurahi sana this area. It's very, everybody wanayekuja hapa wakiona wanafurahi. Manake kuna many women hawawezi kuwacha watoto wao waje saloon. Ndio maana tumeweka kids area. Unawacha watoto wako hapa, wewe unaingia ndani, una relax, unafanya your massage and your kids will be taken care of. So kutakuwa kuna babysitters, if anything you're informed, the safety is there. So you can trust and leave your kid here and you can be inside, you can relax, no worries. Anyway, it's better kumwacha mtoto wako hapa kuliko unamwacha mtoto wako mbali nyumbani na mtu uliokuwa humjui vizuri au peke yake. So there's so many things for them kufanya. Kuna games, kuna toys. They can even get their pedicure done behind you if you can see.
Mwache ongea, mwache. Continue.
Okay, they can even get their pedicure done. They